Karibu sana katika sehemu hii ya 58 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 57 tuliweza kuishia pale ambapo baada ya Donald kukwapeliwa simu yake na vibaka, stori za kuhusu vibaka zilikuwa zinaendelea ndani ya usafiri. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 58. Safari iliendelea huku mziki pamoja na stori mbalimbali za abiria ndani ya gari ile vilikuwa vikiendelea kuipa ladha safari ile ndefu kuelekea pwani ya Nyamisati. Kambangu aliyekuwa amekaa siti jirani na aliyekuwa amekaa Donald alikuwa ndiye mtambulishaji mkuu wa Donald katika maeneo ambayo alikuwa akiyafahamu. Alikuwa anamtambulisha Donald katika maeneo mbalimbali. Umeona njia ile? Kambangu alionyesha kwa kidole akimuonyesha Donald walipokuwa wamefika maeneo ya Mkuranga. Donald akatikisa kichwa kukubali kwamba ameiona njia ile. Ile ni barabara ya kuelekea Kisiju. Kipindi hicho natafuta maisha, nilikuwa naenda sana kuvua kaa. Jaishe kuna kaa wa kufa mtu kule. Yaani kimo hiki cha kichwa changu kabisa. Kambangu alikuwa anazungumza akiingiza mbwembwe za hapa na pale ili tu kunogesha stori zile. Anasema nini? Kichwa chako tu unacheza wewe. Kuna kawa nafikia kabisa kimo cha mtoto wa miaka 7. Unasema kichwa chako tu. Kijana ambaye alikuwa na muonekano wa kivuvi huku akiwa na kapu lake la samaki alizungumza kwa sauti kuu kuingilia mazungumzo yale waliokuwa akiyazungumza Kambangu pamoja na Donald. Alizungumza na yule kijana. Du! Je bwana Abiria mwingine aliyekuwa amesimama karibu kabisa na mzee yule akazungumza kuonyesha hilo alilokuwa amelisikia si la kweli. Alizungumza vile pia abiria mwingine. Kauli ile ukichanganya na ile maneno aliyokuwa ametamka yule mtu aliyekaa kivuvi kivuvi yakasababisha abiria waliopo karibu na eneo lile kuacha vicheko. Walikuwa wanacheka tu abiria. Walikuwa wanacheka tu abiria pia. Mnadhani utani? Kweli kabisa. Mimi hizo si ndio shughuli zangu bwana. Siku moja bwana nimetega wavu. Ile kuvuta tu naona bonge moja la kitu kigumu hivi. Kuja kutamaki kitu hicho. Bonge la kaa. Yani kama yule binti aliyepakatwa pale. Mtu yule alizidisha maneno yake, lakini pia alikuwa anaonyesha kwa kidole binti wa umri kati ya miaka 2 hadi 3 alikuwa amepakatwa na mzazi wake. Alikuwa anamuonyesha. Watu wakaangua vicheko. Vilikuwa ni vicheko vikubwa zaidi ya vile vicheko vya mwanzo. Watu walikuwa wanacheka tu kulingana na zile story. Da, huyu jamaa kiboko. Donald alizungumza naye akiwa anacheka sambamba na Kambangu mwenye kufurahi. Basi mtu yule mwenye muonekano wa kivuvi kivuvi akaendelea na stori zake za kivuvi kuhusiana na kaa pamoja na samaki wengine. Stori zilizoendelea hazikuisha kwenye samaki tu, bali zilikuwa zinaendelea hadi za baharini na maajabu yake. Walikuwa wanaendelea kusimulia na tu story. Stori zile zilianzia pale kijana mmoja aliyepo karibu na mvuvi yule kuuliza swali. Aliweza kumuuliza swali yule kijana. Nasikia baharini kuna mambo mengi sana kama vile majini au mambo mengine ya maajabu. Maana naona umeongelea kuhusu maajabu ya samaki na kaa. Na vipi kuhusu hili? Kuna lolote ulilowahi kushuhudia? Nasikiaga tu kwamba nyie wavuvi kiboko sana katika mambo haya. Watu wote walibaki kimya kusikiliza jibu kutoka kwa yule mtu mara baada ya kudondoshwa swali lile ambalo kila mmoja alikuwa nalo kutokea moyoni mwake. Wote walikuwa wanasubiri tu aweze kujibu. Ni kweli bwana, maana wengi hadi wanahusianisha matukio kama kuzama kwa meli nyingi duniani ni kutokana na maajabu hayo ya bahari. Mdada mmoja aliyekuwa amekaa siti ya mbele na mtu yule akachangia mada, na huku pia akiwa anafanya kugeuka kwenye siti ya mtu yule. Kweli kabisa. Je, wengi tumesikia. Mama mwingine akadakia huku akiwa na sapoti mada ile. Mtu yule akacheka kabla ya kuanza kuzungumza. Alicheka tu yule mtu aliyekuwa amekaa kivuvi kivuvi. Na mziki uliokuwa ukipigwa kutokea mbele ya dereva ukazimwa kabisa. Walizima mziki watu kuweza kusikiliza zile story. Kukabaki kimya kabisa. Kwa kweli bahari bwana zina mambo mazito sana. Hivi wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii wamewahi kusikia channel moja huko YouTube inaitwa Simulizi Mix?
Mvuvi yule akazungumza kwa design ya kuacha swali huku akiwa anasubiri majibu kwa kuangalia watu wote waliokuwa wamebaki kimya wakimsikiliza yeye. Kila mmoja alionyesha kutoifahamu kabisa ile channel. Akaendelea kuzungumza. Basi kuna kijana mmoja nilikuwa namfuatilia anaitwa Felix Mwenda. Alishawahi kuhadithia story ya majini fulani wanaoishi baharini, jinsi wanavyompenda kupitia sauti yake. Mnaweza ifuatilia story kama mtakuwa na smartphone. Alizungumza yule mtu huku akiwa na nyamaza kidogo, ambapo walio na smartphone walianza kuifuata channel ile ya Simulizi Mix ndani ya YouTube, na kisha kaendelea kuzungumza. Basi hayo mambo yapo sana na tena ni mengi mno. Ukiachana na story niliyokuwa nimeisikiliza, mimi mwenyewe pia nilishawahi kushuhudia mambo hayo. Nilikuwa navua samaki huko huko pwani tunapoendaga. Sasa ile nikateleza kwenye jahazi tu nikadumbukia majini. Yehe. Sasa huko nilikutana na mambo ya ajabu babu. Alizungumza kwa staili ya kumpiga piga begani jirani yake wa siti ya pembeni yake ambaye naye alionyesha kunogewa na ile story. Alionyesha kunogewa tu kwa sababu licha kufanywa vile pia aliendelea kucheka. Ilikuwaje sasa? Kondakta naye pia aliyekuwa busy anasikiliza story ile akauliza huku akiwaacha abiria wake wakiwa wanacheka. Walikuwa wanacheka mara baada ya kumwona konda akiwa ananogewa na story ile huku akiwa anasaliti kazi yake kwa muda. Nilikutana na mabinti wadogo wadogo kule chini ya bahari nilikotua, ambao walikuwa na macho ya bluu huku akiwa anang'aa sana. Babwe, mimi ni mjuzi wa kuogelea, lakini siku hiyo kila nilivyojaribu kufanya yangu niliishia kujionea pale pale tu. Sijui hata nini kilikuwa kinaendelea, lakini nilijikuta hospitali baadaye. Du! Kauli hiyo ya mshangao kutokea kwa abiria waliokuwa wakisikiliza hadithi ile ilisikika kabla ya gari kuzima. Gari ikazima ghafla. Vipi tena dereva? Wote walimgeukia dereva huku akiuliza kwa mshangao. Dereva alijaribu kuitekenya starter gari ile kwa kuzungusha ufunguo kuelekea kulia, lakini bado gari ile haikuweza kuwaka zaidi tu ya kupiga kelele na kuzima. Haikuweza kuwaka ile gari. Ile gari haikuweza kuwaka. Vipi suka? Kondakta kauliza. Ngoma imegoma kupiga. Dereva kajibu huku akiwa anajaribu tena na tena, lakini hakuna lililokuwa limebadilika. Gari lilikuwa imegoma kabisa kuwaka. Tushuke tusukume au? Baadhi ya abiria wa kiume waliomo mle ndani wakazungumza kumuongelesha dereva. Hebu ipushini kidogo. Dereva alizungumza vile, ndipo akashuka na kuanza kuisukuma gari ile. Kusema kule ya kukusaidia lolote kwa sababu gari haikuweza kabisa kuwaka. Haikuweza kabisa kuwaka ile gari. Haikuweza kabisa kuwaka ile tuko nyuma ile gari. Au ni mafuta mzee? Kambangu akamhoji dereva huku akiwa amesimama kwa nje kwenye dirisha la mlango upande wa dereva. Hapana, sio rahisi. Tumejaza mafuta vikindu tu hapo. Dereva alizungumza vile huku akiwa anajaribu kupiga kiki. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni Mwalusembe. Mwalusembe hii. Da, kumbe bado tuko nyuma hii. Dereva akishirikiana na utingo wake waliendelea kuchokonoa chokonoa gari ile kwa kukandamiza kandamiza kwenye injini. Hatimaye gari ikawaka. Abiria wakaingia ndani ya gari na kuendelea na safari yao. Safari iliendelea, lakini ilivyofika kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Bungu, ikiwa imeshakunja njia ya vumbi kuelekea Nyamisati, ikazima tena gari ile. Ilizima. Gari ile ikaweza kuzima tena. Joe Donald yapata chukua usafiri mwingine, hii gari ishazingua. Alizungumza Kambangu akimwambia Donald aliyeko katika siti yake ya jirani. Ah, kweli kabisa, maana sasa hivi nakaribia jioni hii. Baada ya maamuzi ya wale wawili, wakashuka na kisha kuiacha ile gari iliyokuwa ikishughulikiwa. Wakakodi pikipiki moja waliopanda watu wawili, yani mishikaki, na kisha kuianza safari tena. Safari ile ya pikipiki iliendelea ikiacha ile gari pale. Lakini ghafla akiwa njiani, pikipiki ile ikapata ajali mbaya sana baada ya tairi yake ya mbele kupasuka ghafla. Na kwa kuwa pikipiki ile ilikuwa katika mwendo mkali, basi mpasuko ule ulisababisha wote wawili kwenda chini. Kambangwa pamoja na Donald wao walichubuka mikononi sambamba na kujichafua. Walichafuka tu. Lakini dereva yeye usukani wa pikipiki ile ukamchoma tumboni na kupoteza uhai wake pale pale. Dereva aliweza kufariki dunia. Aliweza kufariki dunia dereva katika ajali ile. Na kwa kuwa eneo hilo lilikuwa ni porini, hakuna kijiji wala mtu karibu, Kambangu aliyekamatia vizuri fuko lake la pesa alipaza sauti kumwelekeza Donald kwamba wakimbie ili msala ule usiwaangukie wao. Dereva wa pikipiki ile alikuwa amefariki dunia. Kwa hivyo Kambangu akasema kwamba wakimbie kusudi msala ule usiwaangukie wao.
Donald roho ya huruma ilimwingia mno. Alikuwa anamwonea huruma kila alipomwambia dereva yule ambaye dakika chache tu nyuma alikuwa mzima wa afya akivuta mafuta kadri Kambangu alivyokuwa anamuelekeza kwamba aongeze mwendo. Yakuwa na jinsi ilibidi wakubaliane kumwacha dereva yule pale na kisha kuzianza mbio kumfuata Kambangu ambaye alikuwa akichepuka barabara hiyo kubwa kuifuata njia ndogo upande wa kushoto wa barabara hiyo kuu. Waliendeleza mbio hadi pale walipohakikisha kwamba wameshafika mbali na eneo lile. Wakasimama wakitwetwa huku akiwa anajifuta vumbi baada ya kupata ajali ile. Mimi siendi kokote, mimi narudi mzee, nimechoka, Donald alizungumza huku akiwa anatwetwa kwa nguvu, jasho likiwa linamtoka. Unasemaje Donald? Ndio nini sasa hii? Si tumebakiza mkia tu. Ukifika mbele hapo tu tunakutana na bahari, basi tunachukua boti tunafika sehemu husika, Kambangu alizungumza, na alikuwa anajaribu kuuficha ukweli wa umbali wa sehemu waliokuwa wanakwenda. Donald akabaki akitweta tu huku akiwa ameshikilia magoti yake, na mara mlio wa gari ukasikika. Ulikuwa unatoka barabara kuu kwa sababu haikuwa mbali sana na walipo wao. Mlio wa gari ukaanza kusikika. Ulianza kusikika mlio wa gari. Mlio ule ukawapa nguvu. Wakajinyanyua na kisha kukimbilia barabarani. Lakini ile wanafika tu gari ile ikawa tayari imeshapita pale walipotokea wao. Na walipoitazama vizuri waligundua kwamba ilikuwa ni gari ile ile iliyotoa Dar es Salaam. Wakabaki wakiwa wamenyong'onyea. Walibaki tu wameduaa. Walibaki tu wakiwa wameduaa wakiwa katika eneo lile. Mara kuna sauti ikapaza ikiwaongelesha kutoka nyuma yao. Wakageuka kwa nguvu kuangalia ni nani aliyekuwa nyuma yao akiwaongelesha. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 58 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 59 ndani ya Nyumba ya Wafu.